Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Mhashamu Askofu wetu wa jimbo la Bagamoyo Stefano Lameck Musomba, mapadre, paroko msaidizi na paroi, watawa wote wanakipa.
Jana tulikuwa tunaombea taifa letu amani na haki. Tunapohitimisha katika sala yetu hii ya kuliombea taifa letu, na sisi wenyewe tujiandae vizuri kwa adhimisho la misa hii na nia hii kubwa kuendelea kuliombea taifa letu, kuwaombea watoto wetu watakaopata sakramenti ya kipaimara, kuiombea parokia yetu imara katika yote tunayoyatenda na shughuli tulizo nazo na malengo yetu. Mungu mwenyewe ayategemeze tuweze kufikia yale ambayo yeye mwenyewe anataka. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi na kwa nimekosa mno, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kwanza, somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi, nami nayajua matendo yao na mawazo yao. Wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nao watauona utukufu wangu. Nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao upinde, kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasiosikia habari zangu wala kuuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa. Nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Bwana. Kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Bwana katika chombo safi. Na baadhi ya hao nitawatoa kuwa makuhani na Walawi, asema Bwana. Neno la Bwana.
Haleluya! Enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, muhimidini. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Somo katika waraka wa Waebrania. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana: mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usiazimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyoosheni mikono yenu ilegee na magoti yaliyopoza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Luka. Injili ya Luka sura ya 13 aya 22 hadi 30. Yesu alikuwa akipita katika mijiji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe njia zetu. Sema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi mwenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Bwana.
Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo.